Karibu Ayo TV. Leo tuko na Rushaynah ambaye alikuwa ni mke wa Manara, na siku ya leo amepatiwa ubalozi wa kampuni ambayo inajihusisha na vipodozi pamoja na bidhaa za wanawake ambayo inafahamika kwa jina la Emish. Wakati akipatia ubalozi na mwenye kampuni hiyo, walizungumza baadhi na kisha baadaye waandishi wa habari wakapata nafasi ya kumuuliza maswali zaidi ya 10 ambayo ni mazito kwake Rushaynah na aliyajibu. Kwenye miongoni mwa maswali ambayo tulimuuliza Rushaynah ni pamoja na kuhusu ndoa yake kati yake yeye na Manara. Ni kweli amepewa talaka? Ni kweli alifuata fedha kwa Manara? Ilikuwaje? Nini chanzo cha ugomvi wao? Imekuwa ikidaiwa ya kwamba yeye hajatulia na ana wanaume wengi. Msikilize hapa Rushaynah anayajibu yote.
Tunashukuru kwa kuja, maana tuliwakaribisha jana tu, lakini leo tumeona wito wenu na mmekuja. Tunashukuru sana. Lengo kuu la kuwakaribisha siku hii ya leo ni kwamba mimi kama Emish ni CEO wa kampuni ya Emish Beauty, ambapo tunadili na mambo tofauti tofauti ya urembo kama chuo cha urembo cha Emish Training Center, tunadili na mambo ya nywele ya ambayo ni akaunti Emish Hair, tunadili na vitu tofauti tofauti kiujumla vya urembo, na leo tunamtambulisha balozi wetu wa Emish Beauty ambaye atakuwa ni Rushaynah. Karibu sana mama, na pia tayari tumesha sign naye mkataba wa miezi 3. Kwa hiyo tumekuja kuwapa taarifa ndugu wa waandishi wa habari kwamba leo Emish Beauty imempatia ubalozi mwanadada Rushaynah. Karibu sana my dear.
Thank you. Kwa jina naitwa Rushaynah. Nashukuru kwa kupokea wito wetu and nashukuru pia kwa kuaminiwa na Emish na kupewa ubalozi huu. Niahidi tu kwamba nitatumikia vizuri kazi zangu mpaka pale tutapomaliza mkataba wetu.
Tukupongeze kwanza Rushaynah, hongera kwa sababu leo ni siku yako kuzungumzia ubalozi.
Thank you.
Ameongelea vitu vingi mpaka mambo ya ndoa. Ameongea ukaribu wenu, namna ambavyo umekuwa ukimshauri kwenye mambo ya product zake na biashara zake. Umewahi kwenda kutafuta ushauri kwake kama ambavyo anauelezea sasa hivi kuhusu masuala ya ndoa ambayo umeyapitia?
Masuala ya ndoa?
Yaani ushawahi kumtafuta labda dada, mimi kutokana na situation ya kiuhalisia tu, kila mtu anajua nini umepitia. Je, kwa ukaribu huo wewe ni mtu ambaye Emish umekuwa ukimtumia labda hata kwenye ushauri na nini?
Ushauri wa maisha.
Ushauri wa maisha.
Yeah.
Kuhusu ndoa?
Ndoa hapana.
Hapana, hujawahi kufanya hivyo. Ila kuna mtu ambaye umekuwa
Ndoa kwa sababu mimi nimekutana na Emish baada ya mimi kuachika. Yeah. Kwa hiyo siwezi kwenda kuanza kuzungumzia tena masuala ya ndoa. Hapo tunazungumzia, nitamuuliza labda ushauri wa maisha, tufanye nini, tufanye nini, tufike wapi, yeah.
Yeye amekupongeza kwa sasa hivi, amekuona ni mwanamke hodari. Umetoka labda sehemu hajui situation au labda ulimuelezea, lakini situation ambayo ulikuwa unapitia mengi, si ndio? Kwenye hayo mengi labda una lipi la kuambia wanawake wengine? Kwa sababu yeye tayari amekupongeza, amekuona wewe hodari.
Okay, wanawake wengine nawaambia kwamba yani kama unaona hupati amani sehemu, using'ang'anie. Maisha unaweza ukaanza hata ukiwa peke yako. Na unaweza ukafika mahala unapopataka. Ni rahisi sana ukiamini tu Mungu, ukamtanguliza Mungu mbele, you can popote unapotaka kufika.
Ulikuwa ukikosa amani kwenye sehemu ambayo ulikuwepo
Oh, somehow.
kwa namna fulani, na uliwahi kupitia vipigo labda au manyanyaso ya namna nyingine?
Kawaida.
Kawaida. Unajutia kuolewa na Manara?
50-50.
50-50. Amekupa talaka zote ama ni talaka moja tu?
Moja.
Moja. Kwa hiyo sasa hivi bado ni anaweza akarejea, si ndio?
Nope.
No. Wewe uko tayari. Kwa nini hujadai talaka zote ili uwe huru, mwingine akitaka kufunga ndoa na wewe mfunge ndoa?
Sihitaji hata hiyo ndoa kwa sasa.
Uhitaji ndoa. Maisha yako ya sasa hivi, status yako inasemaje? Uko single, uko kwenye uhusiano ama ikoje?
50-50.
Kwa maana kwamba kuna mtu yupo ila haeleweki au?
Siwezi kuweka wazi hiyo, ila ni 50-50.
Okay. Na
Rushaynah, wewe ni msichana ambaye ni mrembo na bado unaonekana ni msichana mdogo.
Yeah.
Sasa wengi wanahisi kwamba ulienda kwa Haji kwa sababu ya hela. Kwenye hili vipi?
Kwani aje na hela?
yaani walihisi kwamba ulimfuata Haji kwa sababu ya fedha.
Wengi walihisi kwamba wewe ulifuata kwa sababu una fedha.
Hana pesa, ana pesa za kawaida tu.
Na pia
Kwa hiyo sikumfuata kwa sababu ya pesa, kwa sababu pesa zake ni za kawaida.
katika sheria ya Kiislamu wanasema talaka moja unaweza ukalala kitanda kimoja na mumeo ndani ya miezi 3, ukimpikia, akila, akinywa kila kitu. Kwenye hili vipi? Kwa sababu tungetarajia kwamba ungekuwa unaendelea kuishi nyumba moja kitanda kimoja na Haji kama mkeo.
Kwa sababu hata kuachana kwetu hatukuachana kwa kisheria. Hatujafuata hizo sheria. Tungefuata sheria nadhani ningekuwa bado kwenye eda.
Bado anakuhudumia kwa sababu talaka rejea anataka kuhudumia siku 90 kwa mujibu wa dini yako.
Yeah. Ndio maana nasema hatukufuata sheria.
Sasa tunajua alikupatia makazi ama kama mwanaume mume wake kuna sehemu alikuweka na alikuwa akikupa huduma.
Yeah.
Zimeendelea ama zilikatishwa baada ya nyinyi kutokuwa sawa?
Haziwezi kuendelea.
Haziwezi kuendelea. Kwenye siku ya event ambayo ilikuwa ni birthday yake, alikuwa mke mmoja, tulitegemea kuwaona wote.
Tulikuwa tushaachana.
Hukualikwa, mlikuwa mmeshaachana. Hukupewa hata mwaliko.
Aliposti nadhani akafuta.
Akafuta.
Yeah.
Ilikukwaza?
Sikwazikagi na mambo ya kijinga.
Okay.
Rushaynah.
Tunatamani tufahamu kitu. Hamna hata mawasiliano na Manara, hamna hata mtu au ndugu ambaye amejaribu kuwapatanisha, kuwaweka sawa.
Mimi nikiamuaga kitu changu siwezi kutaka kushauriwa kwa sababu mimi ndo najua ukweli na yeye anajua ukweli. Kwa hiyo nikisema I'm tired ni I'm tired.
Vido, asante.
Okay, la mwisho hapa.
Asante Vido. Mwingine? Ehe.
La mwisho sio la mwisho, endelea.
La mwisho hapa. Tulikuona umeenda kwa Harmonize nyumbani kwake na clip ilienda viral sana. Tuambie ukaribu wako na Harmonize ukoje? Labda kuna project au labda kuna mahusiano,
Marafiki tu.
marafiki hao.
Kwa nini ulifanya hivyo tu baada ya kuwa swala la ndoa ndo limetokea ukaenda pale?
Si rafiki yangu jamani.
Hatujawahi kuona urafiki wako kabla na Harmonize before.
Mimi na marafiki wengi ma celebrity, lakini sijawahi kuwaposti wala kuonyesha kwamba nina ukaribu nao. Pale ninapotaka mimi kufanya hivyo ndo nafanya.
Okay, na sasa hivi inasemekana kwamba hamko karibu na Hamisa Mobetto, ni kweli?
No, that's not true.
Watu wanaamini wewe ndio mwenye matatizo, wapo baadhi na wanaongea hivyo. Hebu kwa kuwajibu leo kuweka hilo sawa. Ni kweli wewe ndio mwenye matatizo? Ni kweli wewe hujatulia kama ambavyo inasemekana?
Na kuongezea hapo kwa video kama hujajibu, voice note zile inasemekana kwamba ulikuwa una chat na bouncer sijui nini, kwa mujibu wa Haji Manara kwamba kuna watu ambao ulikuwa una nao anakwambia haumsikilizi mumeo.
Kila mmoja
Kwa hiyo kuna habari kwamba ulikuwa una watu wanaume una chat na vitu kama hivyo, jamaa akiongea kama vile unampotezea.
Hapo hapo kukazia, lakini pia watu walikuwa na comment kwenye page yako katika comment za matani ambazo zilikuwa hazipendezi kwa sababu ni mke wa mtu.
Sijui atajibu nini.
Sasa nijibu lipi?
Hayo yote yani wewe ni kweli ulikuwa hujatulia? Ni ulikuwa kuna mambo mengine unaendelea nayo chini kwa chini, ulikuwa msikilizi mumeo?
Imelda, unganisha ili amalize zote interview ili mapumziko.
Mimi kingine katika kwenye sababu kubwa ambayo ilikuwa ikitajwa hata kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana wewe alikuomba perfume na ukamnyima. Kwa hiyo
Ndio mule mule ungetujibia kwenye mfumo huo.
katika ile yani ikawa ni perfume ikawa ni tatizo. Sasa watu wengi wakakushtumu kwamba inakuwaje wewe yule ni mumeo na mnaishi wote, mnakaa wote, unamnyima perfume ambayo ndio imekuwa kama sababu kubwa ya hivyo.
Hivi swala la perfume hata ukilisikia lina make sense?
Tujibie lile la kwamba hujatulia. Ni kweli ulikuwa hujatulia, ulikuwa una chat na wanaume wengine?
That's not true. Na habari zilizotokea mtandaoni zikatrendi kwamba sijui I was nini hivi na hivi na hivi, zote ni stories za kutungwa. Hazina ukweli hata mmoja. And ndio maana watu wanaona mimi sitetereki, sihangaiki kujibu, sihangaiki kufanya nini kwa sababu habari yote ni ya uongo. Hamna ukweli hata mmoja. And swali lingine umesemaje?
Malizieni.
Yaani hapo ulihusishwa na bouncer, wengine wakamhusisha ni Diamond Platnumz.
Ah, sijatulia, sijui nini nini. Swala la kutulia, kila mtu nadhani ana maono yake. Mimi naweza nikasema nimetulia, lakini mwingine akaniona kama sijatulia. Kwa hiyo it's very fine kwa mimi. Wewe ukiniona kwamba sijatulia ni wewe, na huyu akiniona nimetulia, kwa sababu huwezi kumridhisha kila mtu. Yeah.
Vipi kuhusu kurudi Shinyanga?
Tutarudi.